Wa Master TZ, hali bado ni tete huko nchini Malawi, na hao ni baadhi ya watu wamebeba majeneza ya watu walioathiriwa na hicho kimbunga Freddy ambacho kilitokea pamoja na mafuriko makubwa yaliyotokea hapo nchini Malawi. Na hawa ni watu wanazidi kutoa maji kwenye makaburi ambayo yalikuwa wamechimbwa mapema, lakini wazikaji walichelewa kuzika maiti baada ya mvua tena kuongezeka kunyesha kwa wingi. Nao ni ndugu wa baadhi ya watu ambao wamepotea, ambao wamepoteza maisha yao kutokana na kimbunga Freddy, lakini pia na mafuriko makubwa hapo nchini Malawi. Na baadhi ya miili bado ipo nje kabisa ya maji. Watu huzuni ishakuwa kubwa, huzuni nyingi sana hapo nchini Malawi. Watu wanalia kwa huzuni sana, lakini watu wanashindwa waongee nini, hawajui ni sababu gani ambayo inasababisha maafa makubwa ambayo hayaishi. Lakini bado huzuni kubwa inakuja pale ambapo wanakosa matumaini ya kuishi, hawaelewi watakula nini, hawaelewi wataishi vipi, lakini pia hawaelewi ndugu zao wengine watawakuta wapi. Na haya ni majeneza ya watu wengi waliopoteza uhai hapo nchini Malawi. Ni huzuni kubwa, watu wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kuani misiba wakiwa pamoja na rais wao wa nchi ya Malawi, Lazarus Chakwera. Lakini pia Lazarus Chakwera amekuwa na huzuni kubwa kutokana na kupotezwa kwa uhai watu wa nchi yake, mpaka anakosa namna ya kuendesha, namna ya kuwasaidia hao ndugu na majamaa na marafiki ambao wamepotelewa na waliopoteza uhai. Hii ni Master TZ Online TV. Usahau kusubscribe, lakini pia usahau kushare, usahau kuwaombea Malawi. Asante kwa kutazama Master TZ. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe hapo chini kwenye kitufe chekundu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.